Saa 1:40 kwa saa za Afrika Mashariki, na hii ni taarifa ya habari kutoka Ishizwe FM Radio ikikutangazia kutoka Ngara, Kagera, Tanzania. Msomaji wako ni mimi Edastina Tibashailwa. Awali ni muhtasari wake. Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Dr. Pindi Chana amesema ongezeko la idadi ya wanyamapori katika hifadhi za wanyama nchini imetokana na juhudi za serikali kushirikisha wadau wa uhifadhi wa wanyamapori na wananchi kwa ujumla. Kimataifa, Rais wa Lebanoni Joseph Aoun amewasili nchini Saudi Arabia Machi 3, 2025 kwa ziara ambayo amesema anatumaini itaimarisha mahusiano ya nchi yake na ufalme huo. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Geita. Mamlaka ya mapato TRA mkoa wa Geita imekusanya kiasi cha shilingi bilioni 34.44 sawa na asilimia 109.76 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 30.47 kwa miezi 6 ya mwaka wa fedha 24/25. Kamishina wa kodi za ndani kutoka TRA Alfred Mlegi amesema hayo katika hafla ya kuadhimisha kilele cha wiki ya mlipa kodi kwa mkoa wa Geita kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Amesema hatua hiyo ni kiashiria cha mafanikio ya sera ya serikali ya awamu ya sita inayoelekeza mahusiano mazuri kati ya TRA na walipa kodi ili kuchagiza ulipaji kodi wa hiari pasipokuwa na migogoro yoyote. Dar es Salaam. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Stephen Wasira amesema vyama vya ukombozi kusini mwa Afrika viendeshwe kwa kuzingatia mahitaji ya wakati huu bila kusahau shabaha ya kuanzishwa kwake. Amesema kuwa vyama hivyo vilipigania uhuru kuzikomboa jamii za Waafrika ambayo ndani yake ina vizazi vilivyopo na vinavyokuja. Wasira ameeleza hayo Machi 3, 2025 alipokuwa akifungua semina kwa viongozi vijana kutoka vyama vya ukombozi kusini mwa Afrika iliyofanyika katika shule ya uongozi ya Julius Kambarage Nyerere, Kibaha, mkoani Pwani. Vyama hivyo ni Frelimo kutoka Msumbiji, MPLA kutoka Angola, ANC Afrika Kusini, SWAPO kutoka Namibia, ZANU-PF kutoka Zimbabwe na CCM ya Tanzania, ambapo katika mapambano ya ukombozi vilishirikiana kwa karibu na chama cha kikomunisti cha China CPC. Dodoma. Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Dr. Pindi Chana amesema ongezeko la idadi ya wanyamapori katika hifadhi za wanyama nchini imetokana na juhudi za serikali kushirikisha wadau wa uhifadhi wa wanyamapori na wananchi kwa ujumla, hali iliyopelekea kukua kwa utalii na uchumi katika taifa. Dr. Chana amesema hayo Machi 3, 2025 jijini Dodoma katika maadhimisho ya 11 ya siku ya wanyamapori duniani, ambapo amesisitiza Tanzania inaongoza duniani kwa kuwa na idadi kubwa ya wanyamapori aina ya simba, chui, nyati na ni ya tatu kwa idadi kubwa ya kuwa na tembo duniani, huku akifafanua kuwa mafanikio hayo ni kutokana na kuitangaza vyema sera ya utalii wa ndani na wa nje ya nchi na kuboresha jeshi la uhifadhi. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Ishizwe FM Radio. Zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Beirut. Rais wa Lebanoni Joseph amewasili nchini Saudi Arabia Machi 3, 2025 kwa ziara ambayo amesema anatumai itaimarisha mahusiano ya nchi yake na ufalme huo wa Ghuba baada ya miaka kadhaa ya mikwaruzano. Hiyo ni ziara ya kwanza ya Joseph nje ya nchi tangu mkuu huyo wa zamani wa jeshi anayeaminika aliungwa mkono na Saudi Arabia na Marekani kuchaguliwa kuwa rais wa Lebanoni mnamo Januari 9, 2025.
Kuchaguliwa kwake kulihitimisha miaka miwili ya kukosekana kwa serikali nchini humo katikati ya mzozo wa kisiasa na hali mbaya ya kiuchumi. Aidha, inaaminika kuwa kudhoofika kwa nguvu za kundi la Hezbollah lililokuwa na ushawishi nchini Lebanoni ndio kuliwezesha kuchaguliwa kwa Joseph kuwa rais na mwanadiplomasia wa siku nyingi kuwa waziri mkuu. Berlin. Friedrich anayetazamiwa kuwa kansela wa Ujerumani amesema anaamini ipo haja ya kufikiwa makubaliano ya haraka juu ya namna ya kuongeza matumizi ya ulinzi nchini Ujerumani na kuisaidia Ukraini mnamo siku za usoni. Akizungumza mjini Berlin Machi 3, 2025, amesema vyama nchini Ujerumani inafaa vijaribu kufikia mwafaka kabla ya mkutano wa kilele wa wakuu wa nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya utakaofanyika Machi 6, 2025 mjini Brussels. Friedrich ambaye muungano wake wa kihafidhina wa vyama ndugu vya CDU na CSU ulipata ushindi kwenye uchaguzi wa bunge wa mwezi uliopita, hivi sasa ameanza majadiliano ya awali na chama cha Social Democratic SPD kuunda serikali mpya. Aidha, amesisitiza kwamba itakuwa busara ikiwa yeye na kansela anayeondoka madarakani watakuwa na msimamo wa pamoja kuhusu swala la nyongeza ya bajeti ya ulinzi na msaada wa Ukraini, hasa katika wakati wa Marekani imebadili mkondo kuhusu vita vya Ukraini. Na kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Dr. Pindi Chana amesema ongezeko la idadi ya wanyamapori katika hifadhi za wanyama nchini imetokana na juhudi za serikali kushirikisha wadau wa uhifadhi wa wanyamapori na wananchi kwa ujumla. Kimataifa, Rais wa Lebanoni Joseph amewasili nchini Saudi Arabia Machi 3, 2025 kwa ziara ambayo amesema anatumai itaimarisha mahusiano ya nchi yake na ufalme huo. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka Ishizwe FM Radio. Endelea kutufuatilia katika kurasa za mitandao yetu ya kijamii, Instagram Ishizwe Media, Facebook Ishizwe HQ na YouTube Ishizwe TV News and Sports, bila kusahau tovuti yetu www.ishizwemedia.co.tz. Jina langu ni Edastina Tibashailwa, asante na kwaheri.